Nyie ni wachawa wa Yanga. Mangungu tunakuomba tuachie ngazi. Mimi leo namtumia hiyo message Mangungu kama ananisikia, atuachie timu. Wewe ni chawa wa Yanga. Wewe umetudhihirishia safari hii kwamba tumekuvumilia, tumekuvumilia, inatosha. Wewe ni chawa wa Yanga.
Lakini mzee wangu, viongozi hawa ndio ambao mlikuwa mnawashangilia wakati wa furaha.
Sikiliza na narudia tena kwamba sawa, tulikuwa na washangilia kwenye michuano ya kimataifa. Hebu sio unanielewa? Kwa sisi tunaongelea swala la kucheza na utopolo. Wanakuwa wapi? Ina maana ni wachawa.
Mmekuwa wateja sasa mara tano mfululizo.
Wateja kutokana na hao wapumbavu. Wateja tunakuwa kwa sababu ya hao. Leo sisi washabiki na wanachama tunajitolea kwa kila kitu. Inatuuma bana, ndugu yangu, inatuuma. Hatuwezi tukakaa. Mimi naomba, narudia, jamani, wanachama na washabiki tuwe kitu kimoja, tuwe na maamuzi. Leo tukiwa na maamuzi tunamaliza hilo swala, huyu bwana ataondoka.
Kabisa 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 kabisa,
Hiyo napiga muhuri sasa hivi kwamba Mangungu ni chawa wa Yanga, aondoke.
aondoke,
Sisi tunahitaji kikatiba watu 1000 tupige kura kwamba hatumtaki, tumeshinda.
tumuondoe basi,
Sasa nachosema kwamba tuungane, tuwe kitu kimoja, tuwe na maamuzi.
tuungane.
Tumeshadhihirishwa mwandishi, tumeshadhihirishwa kwamba huyu ni chawa wa Yanga. Sasa sisi ambao tuna mapenzi na ushabiki na timu ya Simba, na sisi Simba ni damu yetu, je, tutakubali bado huyu mtu abaki? Huyu chawa wa Yanga abaki?
Haiwezekani, haiwezekani, aondoke, aondoke,
Hatutaki. Kwa hiyo tuwe kitu kimoja, tuwe na maamuzi magumu ya kumwondoa.
aondoke tu, aondoke.
Nimemaliza hapo.
Asante sana.